27. Tunataka wajaribu. Kama nyinyi ni wanaume, jaribuni. Tumejipanga, tutalinda kila polling station, na by asubuhi saa 2 William Ruto na huyo Sudi wake watakuwa wameenda wapi? Na sisi tumesema kama the united opposition kwamba yoyote ambaye atachaguliwa kupeperusha bendera ya opposition, sisi wote wa Kenya tutasimama naye, si ndio? Na tumesema pia, wacha niulize swali, kati ya huyu Matiang'i na William Ruto, mkiweka kwa ballot paper, mtapigia nani? Mtapigia nani kura? Kati ya William Ruto na huyu Eugene Wamalwa, mtapigia nani kura? Kati ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Kati ya William Ruto na Rigathi Gachagua, mtapigia nani kura? Swali ya mwisho, kati ya William Ruto na kondoo mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Mtapigia kondoo? Harambee! Wacha nimwalike Mheshimiwa Onyonka, seneta wa Kisii, atusalimie.
Harambee! Harambee! Wacha niwaambie hivi leo, huyo mtu anaitwa William Ruto, siku yake ni chache, si ndio? Awache kuua Wakenya, awache kuiba mali yetu, awache kudhulumu Wakenya. Harambee! Harambee!
Harambee! Aende asiende, asonge asisonge, nani anaua Gen Z? Nani mwizi wa Kenya? Nani ameharibu uchumi? Nani anaharibu uchumi? Nani ameharibu nchi ya Kenya? Aende asiende? Harambee! Wacha niwaambie hivi, hawa viongozi wetu tunawaambia hii Kenya haitabadilika kama William Ruto hatapelekwa Kamiti. Wangapi wanataka William Ruto apelekwe Kamiti? Afungwe asifungwe? Ni mwizi sio mwizi? Ni muuaji sio muuaji? Ni muongo sio muongo? Aende asiende? Harambee! Sasa nikimalizia, mimi niko hapa kwa sababu ya kiongozi wangu Kalonzo Musyoka na chama ya Wiper. Nikisema Wiper mnasema Okoa Kenya. Wiper! Nikisema Wiper mnasema ukombozi sasa. Wiper! Kalonzo ametosha, hajatosha? Ako sawa, yuko sawa? Yuko fiti, hayuko fiti? Wapi nuru ya Kalonzo?
Sasa tukaribishe Mheshimiwa Fred Matiang'i.
Kiambu hamjambo? Oriega, Oriega renge. Nataka kuwauliza tu swali moja. Kiambu muko tayari kama taifa letu la Kenya liko tayari kufanya kitu kizuri? Eti mumeamua? Mumeamua namna gani? Eti namna gani? Nisikie tena. Hata sisi hivyo ndivyo tumeamua, lakini mnipe nafasi niwaeleze hivi wenzangu. Sisi tunataka kuwaomba wananchi wetu wa Kiambu, wananchi wetu wa Mount Kenya na wenzetu wote katika taifa letu la Kenya. Tusikubali hii kasumba imeanzwa na serikali hivi majuzi ya kwanza kusingizia kabila moja ama familia ama jamii moja ya Kenya, kusema hivi shida tuko nayo imeletwa na watu wa Central Province. Tukubaliana na hayo? Kila mahali unaenda nchi yetu ya Kenya kuna shida, na shida ile tuko nayo haibagui sisi. Ukienda Homa Bay namna hiyo, ukienda Nyamira ni hivyo, ukienda Taita Taveta ni hivyo. Tuko na shida, na shida ni uongozi mbaya. Na ndio sisi tunasema tafadhali, wananchi, tunawaomba tuungane sisi wote pamoja, tuwe na imani kwa nchi yetu.
Kwa sababu uongozi ukienda kombo ama ukiharibika, sisi tusikose imani kwa nchi yetu. Let us not lose hope. Tukiungana sisi wote pamoja, tukisimama pamoja, tunaweza kubadilisha vile maisha yetu yako saa hii, na tunaweza kubadilisha serikali, tuwe na uongozi wa kuaminika, viongozi ambao wanatuambia mambo tunaamini, sio viongozi wa kutudanganya kila wakati. Wananchi, tumekubaliana? Wangapi mnasema tunataka serikali ya kuaminika Kenya? Wangapi mnasema tunataka serikali ya kuwajibika? Kwa sababu mambo kama haya mauaji ambayo yamefanyika hapa, tunasema wale ambao wamehusika, uchunguzi ufanywe, waadhibiwe kisheria, kwa sababu hatuwezi kuishi kama wanyama, watoto wanapigwa namna hii, wanauawa vile tumeona siku ya leo. Mimi nawashukuru, nawaomba tafadhali tuweke amani na tukae pamoja kwa hii safari ya kubadili uongozi wa nchi yetu, kubadilisha maisha yetu na kuhakikisha kwamba sisi tunakaa pamoja kwa amani. Tusisikie haya maneno ya kwanza kutugawanya sisi kwa misingi ya kikabila, kusema hawa ni kabila hii, ni kabila ingine. Hapa Kiambu, nikiangalia hapa Kiambu ni sura ya Kenya. Kuna Wakenya kutoka hata Nyamira hapa, kuna Wakenya kutoka Kisii, kutoka Homa Bay, kutoka kila mahali. Wananchi, mnataka kugawanya namna hiyo? Tusikubali kabisa mambo kama haya. Tuungane pamoja, tuwe pamoja na tuhakikishe kwamba tunaendesha nchi yetu, tunaenda mbele. Mungu na wabariki, asante sana.